Mapema kabisa. Mzee wa Ungo kwema?
Wema.
Mapema kabisa.
Mapema kama unavyoona ndugu zangu, tumependeza kwa rangi nyekundu na blue na nyeupe.
Na nyeupe.
Umeona Simba Day imefana. Mimi nachohitaji kuambia mashabiki kuwa mashabiki wa Simba tunaga jambo dogo. Huu uwanja leo utaenda kujaa, nyuzi joto zitaongezeka, hata mtu jinsi ya kukaa anashindwa.
Sasa haiwezekani kwa hivyo.
Inawezekana kwa sababu gani?
Sababu viti vyao kwa idadi.
Kwa idadi, lakini nataka nikwambie kitu kimoja kwa idadi hiyo. Mimi na uhakika idadi itazidi zaidi ya hivyo. Sababu gani? Kila mtu anatamani kuingia humo ndani. Maana yake viongozi watafikiria jinsi ya kulitengeneza hili sawa, sababu uwanja huu mdogo. Kama tunajaza uwanja ule watu 60,000, tutashindwa kujaza uwanja huu? Maana yake mashabiki wa Simba tumekuja na jezi za safari hii. Hatari, hizi jezi nzuri.
Sasa mbona wewe hujavaa?
Mimi sijavaa kwa sababu gani? Sikia vizuri. Hii jezi niliyovaa mimi ina thamani zaidi ya jezi yao waliovaa ndugu zangu.
Ah, wewe.
Hii jezi nimetengeneza 300,000. Suti nimetengeneza 300,000, lakini sio kama mimi jezi ya Simba sitonunua. Nimetengeneza mfumo kwa mimi mwenyewe kwenye Simba Day kwa sababu naipenda Simba. Nimekuja kitofauti tofauti, lakini siwezi kusema kila mtu tufanana. Ndio maana hata leo kuna watu wengine wamevaa mashuka, kuna watu wamenunua jezi, kuna watu wengine wamekuja na matisheti, lakini mimi kama mzee wa ungo nimekuja na design yangu. Maana ninachohitaji kusema mashabiki wa Simba, tupo kwenye kuisupport nini timu yetu. Maana leo nimetoa gharama yangu tunaweza inguo, maana kwa sababu ya nani? Kwa sababu ya Simba. Leo naingia nimelipia hii hapa laki. Hii shilingi ngapi? Laki. Nimeingia huko kwa sababu ya nani?
Kwa sababu ya Simba.
Sasa wewe ukiniambia tena mimi nashindwa kusupport timu yangu sikuelewi.
Sababu hujanunua jezi ya mnyama.
Jezi mimi nitanunua pea zote tatu. Nikupe hii siri. Mechi ikishaisha leo, jezi pea tatu mimi nanunua leo.
Kwenye Simba Day kunakuwa kuna matukio mengi sana ambayo yanaendelea. Tukio gani ambalo wewe linakuvutia zaidi na kusema bwana, tukio hili nitalienjoy zaidi?
Tukio ambalo mimi nitaenjoy kama shabiki wa Simba au mzee wa ungo, rais wa heshima Kilindi, tukio ambalo nataka tuone wasanii wakubwa wana perform katika kwenye uwanja wetu. Sababu wachezaji wetu tunawajua. Bahati nzuri Simba tumepata kocha mwenye weledi mkubwa, hakuhitaji kupasua kikosi, amehitaji kuweka kikosi chake kile kile cha mwaka jana. Tunaona kumuona Libasse Gueye, tunaona kumuona Anicet Oura, tunaona kumuona Rushine Derek, tunaona kumuona Ismail Tule, maana yake ni kikosi chetu. Na tunaona kumuona Ibrahim Doumbia, Osman wa Bongo, mchezaji mwenye kujua vichwa.
Wewe.
Bila kwambia sasa hivi Doumbia kazi yake kupigwa cross tu pap, hapo anamalizia na kichwa tu.
Dumbia huyo.
Doumbia huyo.
Osman wa
Alafu kuna huyu hapa anaitwa nani huyu? Karesto. Ana balaa huyo. Simba bahati nzuri mimi nisema kweli, mashabiki wa Simba mwaka huu tunaenda kwenye kupata furaha. Furaha ya kwanza unaenda kupata tarehe 12. New Amaan Complex pale Zanzibar. Umeelewa? Wanapaita Guantanamo. Gereza ambalo hawatoki watu wakiwa na ngome kitu. Simba anaenda kutoka pale na Yanga anaenda kupa goli 2.
Kwa usajili huu ambao mmeusajili nyinyi wana Simba, dirisha hili dogo, unaona mkitoboa zaidi?
Sio usajili, sema kwa timu hii iliyofunga Yanga mwaka jana tena kumfunga tena, kwa sababu timu hii ndio imemfunga Yanga. Tumenyimwa goli la Selemani Mwalimu. Vile vile tumeenda kuwafunga Mapinduzi Zanzibar kule sijui Muungano. Timu hii si hatujafanya maboresho yote zaidi ya wachezaji wetu tunao wale wale. Maana mashabiki wa Simba wanachohitaji kutambua, Simba haijafanya usajili kwa sababu ya miamko ya watu, wametulia kujua kikosi chao kina uhitaji wa kitu gani. Libasse Gueye tumembakisha, ndio mchezaji pendwa Simba, watu wanajua. Wakina Mpanzu Junior tumembakisha. Nenda kamwangalie nani, Rushine De Reuck, beki mweupe lakini ana roho ya kikatili, kabaki. Nenda kamwangalie Ismail Tule amebaki. Mamadou Sarr amebaki. Hao ndio waliofunga Yanga mwaka jana tukanyimwa. Usielewa? Lakini Yanga wameandaa mifumo ya kututoa sisi kwenye mfumo. Walimtaji Libasse Gueye lakini hawajampata. Sio kuna fukutu fukutu za kusema oh, yule mchezaji alikuja kwa mkopo lakini leo yule pale mchezaji katulia.
Unaiona Simba ya msimu huu ikifika wapi zaidi? Simba ya msimu huu.
Simba ya msimu huu ni nzuri sana.
Ikifika wapi?
Simba ambayo tunaenda kuchukua kombe na klabu bingwa Afrika, tunaenda na hakika tunafika mpaka finali. Kwa sababu gani? Majani ndio wametoka, majani ndio wamebaki. Ni Simba na Mamelodi Sundowns.
Kuna sajili ambazo zimesajiliwa Young Africa na sikutishi.
Zipi? Yule Peter Shalulile. Yule kaja pale akwambia kama hajatokea kama Sukuru Makurela sijui. Anataka kudansi dansi, tutaenda huko, ataenda huko, basi mwisho wa mechi zinaisha.
Shalulile huyo.
Kongo Saudi anajua mpira mmoja tu. Alikuwa anajua Rushine De Reuck peke yake Msauzi. Wengine wote wacheza mapiano tunajua.
Maema naye alikuwa juu.
Maema mzuri, Maema tulikuja naye kwa mkono.
Sema mmoja.
Nisikie vizuri basi. Maema sasa hivi sio mchezaji wa Simba tena. Maana yake mimi ninachokisema ni watu wachezaji wa kwanza Simba.
Maema juzi tena kaonekana hapo kwenye mazoezi.
Kaonekana? Basi kama kauli Maema anajua. Maema anajua. Wewe fikiri nini? Yaani wachezaji wanaojua wanacheza Simba tu peke yake, wachezaji wengine wanapocheza wanacheza kwenye rede tu.
Na maneno nyinyi.
Sio maneno. Wewe niambie uzi ule uona. Yanga na uzi mzuri kama ubaza, njoo. Njoo brother. Wewe niambie uzi huu sio Marekani, Ulaya huu. Yanga nenda kaangalie huu uzi ukiuvaa unapata vitamini.
Sema hivi, uzi huu ukiuangalia kama nishawahi kuona sehemu kama kwa kina Bayern kule.
Swadaka.
Yaani kwamba matilio yake na maumbo yake yalivyo kama amekopi kutoka sehemu.
Sasa kukopi siku zote mtu anakopi kutoka mbele, hatukopi kuanzia hapa hapa. Lakini Yanga wametoa nguo sijui magauni yale ya kupiga deki, tunaona kweli yale madela. Wewe jezi hata kikadukani haionekani. Uzi ukikadukani unatamani kusogelea, ukiushika unapiga shoti pa, usiniguse kama una hela. Hey! Mimi mwenyewe siwezi kuishika sababu wewe naijua thamani yake.
Okay.
Huu thamani kwanza hapa ilipo ina dhahabu ya rubi, ina dhahabu ya madini tanzanite. Hii hapa hii, unaona hii? Hii ukichungulia kule uoni, lakini nenda za Yanga utaona manyoya ya watu tu ya nini. Kweli.
Kila la heri.
Nashukuru.